Mimi nilifahamu Jenerali Musuguri tangu Disemba mwaka 1961. Disemba. Huo ulikuwa ni mwaka na mwezi ambao nilikuwa nimerudi kutoka Uingereza kwenye mafunzo ya kijeshi kwenye chuo kikuu cha kijeshi Military Academy Sandhurst, Uingereza. Posting yangu ya kwanza ilikuwa ni Tabora. Alipofika Tabora, walionikaribisha kwa acha sio na maafisa wake ambao kwa wakati huo wote walikuwa ni wazungu. Hakukuwa na afisa Mwafrika hata mmoja. Hii ni December 61. Lakini nilimkuta David Musuguri na Kiaro. Musuguri akiwa ni afendi, alikuwa na cheo cha afendi. Cheo cha afendi kilikuwa cheo cha ajabu sana. Ilikuwa inaitwa nyota moja ya kitambaa, ilikuwa begani. Sasa hicho kitambaa kila askari Mwafrika alikuwa anampigia saluti. Mzungu hawakumpiga saluti. Private mzungu walikuwa hawapigii afandi saluti. Sasa yeye Twalipo na Kiaro ndio walinipokea na kunionyesha njia na maadili. Wakati huo mimi nilikuwa na maadili ya Kiingereza zaidi kuliko maadili ya nyumbani. Wao ndio walinifundisha maadili ya kuwa askari Mtanganyika kwa wakati ule. Bahati nzuri nilipelekwa kwenye kampuni C company ambayo ilikuwa mkubwa wake alikuwa ni Meja Morris, na mimi nikawa ni 2IC wa company C. Musuguri akiwa ni company, ni platoon commander, yeye na Twalipo, kwa sababu ilikuwa ukishavishwa hiyo nyota moja basi unapaswa ucommand platoon. Kwa hiyo tukawa kwenye platoon company moja na Musuguri. Mwaka 62 kama wasifa ulivyosema, Musuguri na wenzake wakapandishwa vyeo. Wale wote ambao walikuwa ni senior NCOs na hasa walikuwa na nyota hiyo ya afendi walipandishwa vyeo na kuwa malieutenant kamili. Kwa hiyo Musuguri Februari ile amepandishwa cheo full lieutenant. Mimi nikabakia na nyota yangu moja. Kwa hiyo nilikuwa nampigia saluti General Musuguri. Baada ya miezi miwili nikapewa na mimi lieutenant. Tukawa sawa. Nakumbuka kitendo kimoja, tulikwenda Ngara, nadhani ilikuwa mwezi wa tatu wa nne, baada ya Musuguri kupata nyota mbili. Kikosi kizima tulihamia Ngara kwa mafunzo ya porini. Adjutant alitangulia kwenda kuweka kambi. Kufika eneo la maafisa, maafisa wazungu wote kila mmoja akapata hema. Mimi na Musuguri tukaweko hema moja. Sasa kulikuwa na lieutenant, second lieutenant mzungu kama mimi, yeye akapewa hema.
Msuguri mwenye nyota mbili, tukaambia tukae pamoja. Kwa hiyo nikaondoka nikaenda kumuona CEO, nikalalamika. Nikamwambia haya mambo mngaliweza kuyafanya kabla hatujapata uhuru. Huyu Lieutenant Msuguri yeye ni senior kutoka kwa huyu lieutenant mwenye nyota moja kama mimi ambaye ni mzungu. Tukabishana na CEO, CEO akaamuru sasa adjutant amhamishe yule mzungu ambaye ana nyota moja kama mimi, tukakaa hema moja. Na mimi mafunzo yangu yote huko Ulaya tulikuwa tunasuguana pamoja, kwa hiyo sikuona shida yote. Baada ya pale nikapandishwa cheo nikawa captain na nikapewa ku Company C. Na Jamhuri alihamishwa kwenda Nachingwea kwenda kuanzisha kikosi cha Nachingwea. Nikachukua command ya ile Company C. Kwa hiyo nikawa na platoon commanders wangu alikuwa ni Msuguri na Twalipo na mwingine mmoja. Kwa hiyo tulifanya kazi kwa pamoja mpaka 64. Ile 64 ndiyo akatokea iliyotokea, nadhani wote mnaelewa. Mimi nikapewa kuanzisha jeshi jipya baada ya jeshi la zamani kupelekwa nyumbani. Sasa kapandishwa cheo kutoka captain kwa brigadier general. Kawa nawatania watu ngambia mabega yangu ni mazito. I hope kwamba huko ndani kwenye ubongo nako kumekuwa kuzito. Lakini tulishirikiana sana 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 na Msuguri na wenzake, tukafaulu kuanzisha jeshi jipya. Na Msuguri alikuwa mbele, mstari wa mbele. Sawa, alikuwa ni mtu mwenye nidhamu ya hali ya juu, alikuwa ni mwaminifu sana sana. Sasa nasema yote hayo, mwisho wangu kufanya kazi na Msuguri ilikuwa mwaka 74. Nikaenda kuwa mwanasiasa bila hiari. So mwanasiasa anakwenda ana hiari ya kuwa mwanasiasa. Sasa nikajikuta ni mwanasiasa, si mwanajeshi tena. Sasa mpaka hapo ndio namfahamu Msuguri. Namfahamu kwamba alikuwa ni mtu makini, mwenye busara, mwenye ushawishi mkubwa. Alikuwa ni rafiki wa kila askari, na hiyo ndio ilikuwa silaha yake kubwa, mahusiano yake na askari katika ngazi hiyo ya wakati huo. Nadhani hiyo ndio ilimsaidia mpaka kama ilivyosoma wasifu wake akaweza kupanda na kufikia CDF watatu. Kwa hiyo leo tumwaga shujaa mkubwa. Nadhani tunayo rekodi nzuri ya uwezo wake wa kivita aliuonyesha katika vita vya Uganda. Aliongoza jeshi letu vizuri na tukapata ushindi mkubwa. Kwa hiyo katika historia ya majenerali ma CDF, Msuguri atakuwa kule kule juu kabisa, kwamba alifanya kazi nzuri, aliongoza askari wake vizuri, pamoja na raia, tukamuondoa Nduli Idi Amin. Kwa hiyo tunasema kwa heri Msuguri General, nami nasema kwa heri ya kuonana. Asanteni sana.
Nianze tu kwa kutoa pole sana kwa familia ya marehemu Kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kwa Wizara ya Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, kwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na kwa ndugu na jamaa wote. Tumekusanyika kweli tukiwa na huzuni asubuhi hii kwa kumpoteza mpendwa wetu. Lakini pamoja na huzuni tulionayo, tunasherehekea maisha ya mpendwa wetu Jenerali Musuguri mstaafu aliyeacha alama kubwa kwenye mioyo yetu kutokana na utumishi wake uliotukuka na maisha yenye mchango mkubwa katika jeshi, lakini katika taifa letu kwa ujumla wake. Kifo chake kimeacha pengo katika familia, lakini hata hivyo ni kumbukumbu ya kujivunia mchango wake mkubwa katika taaluma ya kijeshi, lakini pia katika taifa kwa ujumla. Wasifu wake umesomwa, tumeona alitoka wapi, amefanya nini, lakini pia namshukuru Jenerali mstaafu CDF wa kwanza, naye amechangia katika kutoa wasifa, na kama alivyosema Director of Ceremonies kwamba ni wasifu ambao tulikuwa hatufahamu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa CDF wa kwanza kwa pia kutupa wasifa huo. Katika safari yake ya maisha, Jenerali Musuguri alionyesha ujasiri na mfano na alisimamia jeshi kipindi cha amani na kipindi cha vita kama ilivyoelezwa. Aliwaongoza makamanda wenzake na wapiganaji kwa umakini na alitoa mchango mkubwa katika kulinda na kuimarisha ulinzi wa taifa letu. Utumishi wake ulikuwa ni mchango wa kipekee katika kutengeneza na kudumisha misingi au msingi wa amani na utulivu ambao tunajivunia leo hii. Kwa niaba ya wizara na jumuika na wananchi wote na waombolezaji wote kutoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu na marafiki. Ingawa Jenerali mstaafu Musuguri hayupo tena na sisi, kumbukumbu za juhudi na mchango wake wa kipekee zitaendelea kuishi nasi milele na daima. Aidha, natoa shukrani za dhati kwa familia yake kwa kushirikiana naye wakati wa uhai wake kumtia moyo katika utumishi wake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani na kuwapa familia, marafiki na wapendwa wake nguvu na faraja katika kipindi hiki cha majonzi.
Kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, lakini pia kwa niaba yangu binafsi na serikali nzima, ninatoa pole kwa mkuu wa majeshi na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa ujumla, lakini pia familia na ndugu wa marehemu na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa kwa taifa letu kufuatia kifo cha Jenerali mstaafu David Musuguri, mkuu wa majeshi mstaafu, kilichotokea tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu 2024. Tunawaombea faraja familia yake na wote walioguswa na msiba huu na kuwahakikishia kwamba serikali na taifa zima tuko pamoja nao. Tumekusanyika hapa ili kumshukuru Mungu kwa maisha ya Jenerali mstaafu David Musuguri, lakini pia kumuaga kwa heshima na kumuombea pumziko la amani. Waheshimiwa viongozi na waombolezaji, tumesikia hapa wasifu wa Jenerali Musuguri, lakini pia tumesikia ushuhuda wa CDF wa kwanza, lakini wiki nzima hii tumekuwa tunasikia kwenye vyombo vya habari juu ya maisha na utumishi uliotukuka wa Jenerali mstaafu David Musuguri. Hakika kupitia maisha yake sisi Watanzania tunayo mengi sana ya kujifunza. Na kwa kuwa yamekwisha kusemwa, ninapenda kusisitiza jambo moja tu.
Hayati Jenerali mstaafu David Musuguri alilipenda sana jeshi maisha yake yote. Leo asubuhi kijana wangu mmoja alikuwa ananiambia kabla hajaingia jeshi yeye alikuwa anajua kwamba David Musuguri ni cheo cha kijeshi. Alitamani vijana wengi wajiunge na jeshi na alifanikiwa sana kuwaandikisha jeshini vijana wengi. Alikuwa ni mwalimu na mlezi makini wa askari vijana. Aidha, alipopewa jukumu la kuongoza Jeshi la Wananchi wa Tanzania, alifanya jitihada kubwa kulijenga na kuliendeleza jeshi letu na kulifanya kuwa kati ya majeshi bora na imara katika bara la Afrika. Na ndiyo maana jeshi la Idi Amin lilipovamia kipande cha ardhi ya Tanzania, walikipata cha moto kutoka kwa jeshi letu wakiongozwa na Jenerali mstaafu Musuguri. Hivyo katika kumwenzi Jenerali mstaafu Musuguri, inatupasa Watanzania wote, askari na raia, kujitoa na hata ikibidi kufa kwa ajili ya kulinda na kutetea uhuru, heshima na maslahi ya nchi yetu. Na rai yangu, na hasa kwa vijana wa Kitanzania, ni kuipenda nchi yetu na jeshi letu kwa moyo wote na kuwa tayari kumlinda Mama Tanzania kwa gharama yoyote kama alivyofanya hayati Jenerali mstaafu David Musuguri. Hivyo hivyo kwa majenerali, maafisa jenerali, makamanda na wapiganaji mliopewa dhamana ya uongozi katika jeshi letu, hamna budi kuendelea kufuata mfano bora aliyotuachia Jenerali mstaafu David Musuguri. Waheshimiwa viongozi na waombolezaji, mwisho ninawashukuru nyote mliojitokeza hapa katika hivi viwanja vya Jeshi la Wananchi Lugalo na wale ambao wanafuatilia tukio hili kupitia vyombo vya habari, ili kumuaga na kumshukuru Mungu kwa maisha ya shujaa wetu Jenerali mstaafu David Musuguri ambaye alijitoa muhanga kulinda uhuru na mipaka ya nchi yetu na hivyo kutoa mchango adhimu wa taifa letu. Apumzike kwa amani.